Yes, karibu sana mwanamichezo, karibu sana mdau, tuweze kuzungumza yale machache kati ya mengi ambayo yameweza kuandaliwa siku hii ya leo. Karibu uweze kuungana na sisi kwenye kila hatua ambayo tunakuwa tunaipiga hapa Masheshe TV. Kama bado hujasubscribe, unaweza ukafanya hivyo hivi sasa ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Masheshe TV, the brand of East Africa. Ose, karibu sana. Siku ya jana ilikuwa ni ile siku ya African Football League. Simba Sport Club alikuwa dimbani kukipiga dhidi ya Al Ahly na mechi ilikamilika kwa sare ya mabao 2-2 kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, mechi ikiwa ni ngumu, mechi ikiwa ni ya kiume zaidi na mechi ikiwa ni ya kikubwa zaidi, ambapo iliweza kuchezwa siku ya jana, au sio bana? Na tunafahamu ya maneno lazima yaibuke, lazima kuwe na maneno mengi zaidi ambapo tuliyategemea pia kutoka kwa wapinzani ambao ni Dar es Salaam Young Africans. Ali Kamwe amerusha dongo kwenda kwa Simba Sport Club. Anasema uwanja umekarabatiwa vizuri, lakini bahati mbaya sana umefunguliwa kwa papatu papatu pila usingizi. Anasema Jumatatu ni siku ya burudani kwa Mkapa, ni special Monday kwetu wananchi, kata tiketi yako mapema. Jumatatu Yanga atacheza na Azam FC kwenye dimba hilo la Benjamin Mkapa. Watu wanasema nini? Anasema comment wanasema yani Simba inatuonea sana sisi Yanga. Wamesikia tumeingia kombe la mabingwa, wameamua kutuacha na kupanda level. Da. Lakini anasema kama wewe ni msemaji wa Yanga, mbona muda mrefu unaotumia kuongelea timu nyingine, shida iko wapi? Anasema ila tukiwa kweli Yanga leo zinauma sana kuona Simba anacheza hii michuano. Mbaya zaidi ni Simba ambayo inazidi Yanga kuanzia followers wa mitandaoni. Simba ambayo imefunga Yanga mfululizo, imechukua ngao mbele ya Yanga. Simba ambayo kwenye rank za CAF iko namba 8 huku Yanga ipo nafasi ya 16. Simba ambayo siku kadhaa hizi imepostiwa na FIFA zaidi ya mara 3. Simba ambayo mpaka sasa haijafungwa kwenye ligi, yani hakuna kitu cha kuwatambia. Kiufupi Yanga imeachwa mbali sana na Simba. Anasema ama kwa hakika tumepiga hatua kubwa sana, yani mpaka utopolo wanatucheka sisi kwa kudraw na Al Ahly. Hili ni swala la kujivunia. Kelele zote lakini mkikutana na EF sasa. Anasema mashindano gani mnayocheza Jumatatu? Maana sisi wiki hii tunazungumzia African Football League. Kubali tu kama Simba timu kubwa, hizo zote nyege zinakuwasha. Sema okay. Anasema sasa wewe unasema Jumatatu ukacheze NBC League wakati wenzako wamecheza mambo mengine huku. Wage unakaa kimya, muda mwingine domo lako linatoaga makamasi tu. Hiyo ni comment. Anasema nachompendea Kibu anafunga magoli kutokana aina ya kimdomo mdomo. Ukiwa mstaarabu unapewa ya kichwa, ukiwa mbea ndo yale ya nyuma mwiko. Anasema punguza utoto, mambo hayo ni ya kike. Mpaka sasa ushaposti post zaidi ya 10, alafu amna hata moja ya msingi. Kutwa kuposti, hata dada yangu hayupo hivyo. Anasema kaka, mbona kama unaumia sana, afu Simba sio saizi yenu, ongea na Ihefu na Singida huko. Anasema umeposti post nyingi sana leo kuliko hata makombe yenu ya msimu huu. Hizo ni comment kutoka kwa mashabiki wa soka hapa Tanzania. Huyu anasema utalipa. Okay, nini hichi anasema. Naomba tuishie hapa kusoma komenti hizi za wadau ama mashabiki kwenye uandiko la Ali Kamwe ambalo ameandika kuiponda Simba zaidi siku hii ya leo. Asante, endelea kutufuatilia na usisahau kubonyeza button ya subscribe kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi.